Siku ya leo imekuwa ni siku ambayo imekuwa na huzuni sana hapa nchini Kenya, manake Boniface Mwangi na Agatha ambaye Agatha ni activist from Uganda na Boniface Mwangi ni activist from Kenya. Walikuwa pale Tanzania shughuli zao, but waliweza kutekwa nyara pale na vitu ambazo wameweza kuelezea kwenye live camera, manake wamekuwa na conference kubwa ya media na waliweza kueleza vitu tofauti tofauti ambazo zenye waliweza kupitia pale, na walitokwa na machozi sana, manake Boniface Mwangi anasema vitu ambazo aliweza kupitia akiwa pale nchini Tanzania ni vitu za kinyama sana, manake aliweza kunajisiwa na aliweza kuingizwa chupa kwenye mahali pake, na Agatha pia anasema aliweza kufanyiwa rape na watu ambao wasiojulikana, but ilijulikana manake walikuwa wanatokea kwenye government ama ni maskari wako pale Tanzania. Agatha ni activist, anafanya vizuri pale upande wa Uganda, na Boniface ni jamaa ambaye ni shujaa sana, jamaa ambaye amekuwa akijitolea kusukuma mswada wowote ambao unaumiza jamii yetu hapa nchini Kenya. So hawa wawili waliweza kupitia unyama fulani pale Dar es Salaam ama pale Tanzania, na vitu ambazo wameweza kuziweka wazi siku ya leo ni mpaka watu wameweza kuogopa watu wa pale Tanzania, na pia wameweka wazi na kuonyesha hakuna mtu aliweza kusimama na wao, na pia government yetu hapa nchini Kenya haikuweza kusimama na Boniface Mwangi, iliuliza ni nini alikuwa amekwenda kuangalia pale. Boniface Mwangi siku ya leo pia alikuwa amewekwa vitu zingine, manake pia aliteswa kwenye miguu sana, ni kama alikuwa anavunjika vile, na vitu zingine alikuwa anadungwa nazo kwenye miguu, na wamepitia machungu sana. So siku ya leo ni siku ambao hawa shujaa wawili waliweza kuumizwa sana sana, na tunahuzunika na wao kwa kipindi hiki kigumu, kwa familia zao, kwa vitu ambazo wameweza kupitia za sodomy na nini na vitu mingi ambazo wameweza kuzielezea pale kwenye conference na media kubwa kubwa zenye ambazo zimejitokeza siku ya leo, na imekuwa ni huzuni sana. Vitu zingine mtakwenda kule kwenye vitu ambazo wameachia videos ambazo waliweza kurekod kwa ma TVs ambazo ni kubwa zaidi, na waliweza kuweka pale na kuelezea watu. Ukienda pale utaweza kuziona, zingine ziko pale TikTok. Ukitaka kumuona Boniface Mwangi na Agatha wa Uganda, enda pale kwenye pia TikTok, type majina zao na zitakuja, na hapo ndio utajua wawili hawa waliweza kuteswa kinyama sana pale nchini Tanzania. Maanake pia Boniface amesema watu ambao walikuwa wanamtesa walikuwa wanamwambia aseme asanti Rais Samia ama ya kumshukuru rais wakati jamaa mwenyewe anateswa, huku akimsikiliza Agatha na watu wengine ambao walikuwa anateswa sana. So Boniface Mwangi aliweza kupitia machungu sana na activist ambaye anajulikana kama Agatha. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.